Saa yangu inasema ukweli bwana, si unaona?
Haisemi kweli bwana.
Ah, wewe una gani iseme ukweli?
Ah bwana, haisemi kweli.
Hebu soma hapa, saa ngapi sasa hivi?
Angalia hapa saa 8 dakika 15 sasa hivi.
Kwani sasa hivi ni saa ngapi?
Saa 10 dakika 40.
Ah, kweli bwana. Kwa hiyo hii saa yangu mimi haiongei ukweli, ila hamna shida. Saa ambayo inasema uongo kuna wakati inasema ukweli tu kutokana na majira. Nafikiri kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu naamini muda ambao saa yangu unaongopa utafika tu, haijalishi ni usiku au ni asubuhi. Ukifika huo muda, basi saa yangu na yenyewe itakuwa inasema ukweli tu. Asante sana bro, umenifunza kitu. Sio kila ambaye anafanya jema hajawahi kukosea, na wala sio kila anayefanya makosa tu kwamba hajawahi kupatia na wala hatopatia. Kuna wakati nafasi zikitokea, watu wanaoonekana wadhaifu husimama kwa miguu miwili na wanaoonekana mashujaa huweza kufeli kwa miguu miwili wakapiga magoti. Kikubwa ni kutazama majira na kuwaheshimu watu wote. Usimdharau mtu kwa sababu ya historia ambayo wewe unaijua. Pengine Mungu ameshaweka kitu kingine kwa mtu huyo. Asante sana kwa kufuatilia chaneli yetu ya Lisha Ubongo. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe to this channel. Thank you. Merci beaucoup. Au revoir. Ciao.